Nitumie fursa hii kuwakaribisha wanahabari kuja kwenye hii press conference ambayo tumeiita sisi KMC Football Club pamoja na kit supplier wetu Justifit. Tuna mambo mengi sana ya kuongea sisi na mdhamini wetu kwa maana Justifit, lakini leo niko na ajenda kubwa mbili. Ajenda ya kwanza ni ajenda ya nini utangulizi au mchezo wetu wa kwanza wa ligi kuu NBC Premier League dhidi ya Dodoma, mchezo ambao tunatarajia kucheza siku ya Jumatano majira ya saa 10 jioni, mchezo ambao tumepata bahati this time KMC tumekuwa wafunguzi wa ligi baada ya mchezo wa Community Shield dhidi ya Simba, Simba dhidi ya Yanga. Mchezo unaofuata utakuwa ni KMC dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo sisi tutakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kucheza michezo ya ligi kuu, na kama ikitokea mchezaji wa KMC amefunga goli atakuwa ni mchezaji wa kwanza kufunga goli kwenye mashindano ya NBC msimu huu. Mchezo ambao nimetoka kusema utachezwa saa 10 na viingilio vyake huwaga ni rafiki. Sisi ni halmashauri, mara nyingi hatupo kwa ajili ya kumake profit. Tupo kwa ajili ya kutoa burudani kwa umma. Mchezo utakuwa na viingilio vya kawaida kwa wale ambao watakaa mzunguko itakuwa shilingi 3000 na wale ambao watakaa VIP itakuwa shilingi 5000. Kwa hiyo wana Kinondoni, wana Dar es Salaam wanatakiwa waje kwa wingi kuja kutupa support. Naamini wakija watafurahi. Tuna timu nzuri, tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye technical bench chini ya mwalimu Maximo. Kila mtu anamfahamu uwezo wake. Kwa hiyo kwenye swala la timu tumefanya kila kitu. Kwa hiyo nyinyi mjiandae kuja kuburudika. Hiyo ilikuwa ni ajenda ya kwanza. Ajenda kubwa na ajenda mama ambayo imetuleta hapa ni uzinduzi wa kihistoria. Kesho klabu ya KMC Football Club tutakwenda kuweka historia, historia ambayo haijawahi kuwekwa tangu hii timu imepanda daraja. Narudia, historia ambayo haijawahi kuwekwa tangu hii timu imepanda daraja. Ni historia ya uzinduzi wa jezi. Na nikisema jezi inawezekana siweki vizuri maneno. Uzinduzi wa mtoko wa kishua, uzinduzi wa mtoko wa watoto wa mjini. Mnafahamu kama KMC Football Club ndio klabu ambayo iko mjini zaidi. Kwa hiyo ni uzinduzi wa mtoko wa vijana wa mjini, ni uzinduzi wa mtoko wa kishua. Uzinduzi utafanyika wapi? Lengo la kuita hapa ni kuambia wadau wa mpira wajue kwamba uzinduzi tutaufanya katika eneo la Masaki, eneo ambalo tumeliandaa, eneo maalum. Nadhani tutaweka wazi, tutatoa location namna ambavyo watu wanatakiwa kufika, lakini wanatakiwa wajue tunakwenda kutambulisha mtoko wa kishua. Lakini huo mtoko tu sio wa kawaida. Huu mtoko utakuwa na aina nne ya jezi. Tutakuwa na home kit jezi, tutakuwa na away kit jezi, tutakuwa na third kit jezi, alafu tutakuwa na jezi. Sidhani kama kuna timu wanacho hiko kitu. Tuna jezi inaitwa special edition kit. Jezi very special ambayo itaelezea culture ya watu wa Kinondoni. Kwa hiyo wale ambao watapata bahati ya kuivaa hiyo jezi ya hiyo special edition kit watakuwa wanajisikia raha, watakuwa wana feel kuwa sehemu ya KMC, kuwa sehemu ya Kinondoni. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwakaribisha wadau wa michezo nchini, wale ambao watapata nafasi ya kuja kesho watakuwa mashahidi wazuri kuambia wenzao ni kitu gani ambacho tunakwenda kukifanya na jezi gani tutakuwa tumeitambulisha. Mimi ni hayo, nimkaribishe mwenzangu kutokea Justifit aje atuelezee namna gani huo mzigo utakuwa. Karibu sana Patrick Nyevela.
Asante sana Halidi. Wacha nisogeze tufaidike kidogo. Na kwa niaba ya KMC pia na Just Fit Sports Gear nichukue fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari ambao mmeweza kufika hapa. Na kama alivyozungumza Khalid Chukuchuku, alikuwa na ajenda mbili. Moja ni kuanza kwa ligi na kile KMC ambacho ataenda kukifanya katika uzinduzi wa ligi, lakini pia uzinduzi wa jezi wa kipekee ambao utafanyika Masaki. Nafahamu wengi wenu mmekuwa washirika na mmekuwa pamoja na Just Fit, kampuni ambayo inamilikiwa na Watanzania, na kile ambacho imekuwa ikikifanya hususan katika ubora wa bidhaa ambazo zinauzwa Katika maduka yake Mlimani City, pale Kijitonyama, Welcome, Rainbow, Mbezi, pamoja na Arusha na hapa Masaki ambapo tupo hivi sasa. Lengo kubwa kama ilivyozungumza Chukuchuku ni kuizungumzia au kuja kuangalia uzinduzi wa jezi. Jezi zipo nne. Tayari kwa namna moja au nyingine nimeona tu ile jezi ambayo imetumika zaidi katika michuano ya CECAFA.
Niliwaambia hii sio jezi yetu official.
Uliambia hiyo? Okay.
Hii ni jezi ya mazoezi.
Jezi ya
Unajua baada ya kuivaa hii nilipokea simu nyingi sana. Watu wananiambia bwana, hiyo jezi naitaka. Nikamwambia hiyo sio jezi. Hiyo ni jezi ya mazoezi. Jezi yenyewe tutaitambulisha na sio jezi, ni mtoko wa kishua.
siku ya siku. Yeah, ameweza kuigusia maeneo mawili. Hii ambayo ameivaa, hata hii bado ni jezi tu ya mazoezi. Sio jezi kamili ya KMC ambayo itazinduliwa kesho saa 2 usiku Masaki. Kwa quality naamini kabisa mnafahamu quality ambayo Just Fit imekuwa ikitoa, lakini ni wakati sasa wa kuweza kuamini wabunifu wa Kitanzania ambao wana uwezo mkubwa kwa nafasi yao kuweza kufanya kitu ambacho tunaamini kina ubora. Ubora wa ligi yetu umesogea, lakini pia kwa timu kama ya Kinondoni Manispaa, manispaa kubwa sana hapa nchini Tanzania, watu wa Kinondoni, na maana ukitoka Kinondoni kwenyewe pale ambapo kwa janja ukaja paka Masaki ambapo hapo Ashua, wanaamini sana katika unadhifu wa mavazi, unadhifu wa mtoko, na hiki ndicho ambacho KMC wanakuja nacho msimu huu. Sipendi kuongea mengi sana kwa sababu kesho tuta reveal kila kitu, ubunifu wa jezi yenyewe, muonekano wa jezi yenyewe na jinsi gani KMC watakuwa wamepata boost kwa aina hizo ya jezi nne. Naamini kabisa mauzo yake, muonekano wake, hamna ambaye atapindua. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwenu wale ambao mtakuwa mpo karibu kuweza kushuhudia uzinduzi huo ambao utafanyika hapa Masaki, na kwa wale wageni waalikwa ambao watakuwepo kwa ajili ya shughuli maalum. Lakini kikubwa ni shughuli ambayo ipo kati ya Just Fit na Kinondoni Manispaa Kino Boys ambao wameboresha benchi lao la ufundi, wameweka vijana ambao tunaweza kuona kabisa sasa mmeweza kuweka watu ambao wanafanya video analysis, yani mmesogea kwa kiasi kikubwa.
Timu ya kisasa.
Na ndio maana hata proposal ilivyokuja iliangalia mna nini ambacho kinaweza kikaendana na brand nzima ya Just Fit. Kwa hiyo KMC kesho naona mnapindua. Kwa Just Fit kwetu ni furaha kubwa, na hii ni fursa ya kufungua milango kwa vilabu vingine ambavyo vitaweza au inaweza kuja kufanya kazi na Just Fit hapo mbeleni. Shukrani.
Nadhani mmemsikia vizuri Patrick, ya? Unajua sometimes mkongwe anapoongea tunatakiwa tunyamaze. Mbona nilikuwa nimenyamaza kumpisha mkongwe aongee. Lakini kama nilivyosema awali, hii sio jezi tu. Hii ni mtoko wa kishua. Yaani ukitoka hapa kawaambie wenzako kwamba KMC wamejitoa kabisa kwenye kutambulisha jezi. Wenyewe wamekuja na mtoko wa kishua. Jezi ambayo ukivaa sijui nisemeje. Mimi nadhani kuanzia kesho tukishazitambulisha hizo jezi, zikishaenda sokoni zikiuzwa kwenye hizi si send off, si harusi, hata una haja ya kutengeneza suti. Utakuwa unapiga chako jezi ya KMC, unaweza kwenye harusi na jambo likaenda. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwashukuru wanahabari ambao mmejitokeza hapa. Tukutane kesho kwenye utambulisho wa mtoko wa kishua. Niruhusu maswali.
Tutakuwa live saa 2.
Alafu pia leo kabla ya swali, mtoko wa kishua hautakwenda hivi hivi. Tumeamua kuupeleka live. Huu mtoko utakuwa live Azam TV. Tutawaambia ni channel namba ngapi, lakini utakuwa live na Azam TV. Swali.
Mimi nilikuwa natamani kwa mtu ambaye anataka anunue jezi awe na
Ngoja kidogo apite huyo jamaa.